Unasema kama vile Baba ulivyonipa mamlaka juu ya wote Wote wenye mwili wako chini ya mamlaka ya nani?
Ya yote wenye mwili.
Ya Yesu. Hivi nataka niulize, kama wewe una mwili mkono juu, kwa ishara tu ya mkono, kama wewe una mwili mkono juu. Vinginevyo kama wewe huna mwili, labda pengine ni jini, hapo utainua mkono. Kama una mwili mkono juu. Sasa Yesu anasema amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kama uhusiani na Yesu, ina maana huna mwili, lakini kama una mwili umekuja hapa kuhubiri, Yesu anakuhusu. Ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Yesu katuma ulimwengu mzima, na pia yeye katuma wanafunzi wake ulimwengu mzima.
Dini hii ya Kiislamu
Akaichukia dini hii ya Kiislamu, dini. Maliza. Acha leo.
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Unaona?
Bibles.
Hakuna mahali Yesu alisema mimi babangu ni Mungu. Mpaka kiama haipatikani. Unaona? Wewe utajivunia unakuja hapa Yesu kamwita Mungu baba. Ukisema baba tu ushaumia. Hapo kuna majembe tushaeka alafu tunashafisha na reki. Maana neno baba ina maana yake special. Soma mwalimu wangu
Amina amina nawaambia, saa inakuja
Saa inakuja.
na sasa ipo, wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu.
Sura Imran 45 46.
Ngapi? 45 46.
Angalia sifa za aliyetumwa ulimwenguni kote.
Mwalimu, sijui somo la Kiarabu.
Soma tu Kiswahili.
Ah, sawa. 45 nasema, kumbukeni aliposema malaika,
Sasa kumbukeni aliposema malaika, Mariam,
"Ee Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari
Mwenyezi Mungu anakupa habari
njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, na kumwambia Masihi Isa mwana wa Mariam."
yani bali Ndio mwalimu, Kwambia zana mtoto akaitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Endelea.
Haya, akaitwa Masihi Isa mwana wa Mariam,
Yani Yesu
mwenye heshima,
Sikia sasa sifa za Yesu, yani Yesu mwenye heshima, mwenye heshima yani katika dunia, si Israeli, katika dunia Na katika akhera.
mwenye heshima katika dunia, na katika akhera.
Yani Yesu ana heshima katika dunia na katika akhera. Hivi leo likitoka andiko, yani Muhammad ana heshima katika dunia na katika akhera. Leo hii naweka ahadi na silimu hapa na jina langu naitwa Osama bin Laden. Toa hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Yesu ndiye ana heshima katika dunia na katika akhera, anafaa kufuatwa na ulimwengu wote. Msomaji, dakika ngapi? Dakika moja. Tosha kabisa, dakika moja kumfanya huyu awe Mkristo. Na huyu akiokoka leo, tukimbatiza leo, tunampatia jina zuri, tunamuita Judas Iscariot leo hii. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Raha sio raha.
Raha.
Yesu kwa ulimwengu wote. Muda umekwisha. Njoo. Nafikiri uko tayari kabisa kumpokea Kristo na kumwamini. Kwa kama uko tayari, njoo hapa. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Hataki.
Haya. Sasa kwa kipindi hiki ni kipindi sasa.
Soma.
Na hii dini ya Uislamu
Sasa tunaona Mungu anamaliza anasema, jamani, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola yako iliyonyooka.
iliyonyooka. Usiingize dini nyingine. Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndio njia iliyonyooka kabisa. Tofauti na hapo basi unajipanga. Kwa hiyo dakika zangu zimeisha, zile ambazo ndugu yetu akatumia dakika 2, mimi nikafix dakika 3. Sasa kwa kuwa sisi ndio tumeuliza, yeye atakuja atauliza swali, alafu dakika 3 atauliza, dakika 5 tutajibu.